Waziri Mkuu Majaliwa Kassim leo amepokea msaada wa shilingi milioni 50 kutoka mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule ya sekondari Lindi iliyoungua moto kufuatia hitilafu ya umeme Julai mwaka huu. Mwanahabari wetu Fred Mwanjala ameandaa taarifa zaidi.
Akizungumza baada ya kupokea hundi ya mfano wa fedha hizo, Waziri Mkuu Majaliwa ametoa wito kwa watu mbalimbali yakiwemo makampuni yaliyoahidi katika harambee kuchangia harakati za kuirejesha shule hiyo kama awali, kutekeleza ahadi zao ili ujenzi wa shule hiyo ya serikali ukamilike kwa wakati.
Kama wengine wako tayari pia kuchangia, nafasi bado ipo ya kuchangia michango hiyo, na kwa kuwa mimi ndio nilikuwa nimeitisha ile harambee, wanayo nafasi mbili za wazi kuja kukabidhi kwangu, niwahakikishie kwamba nitafikisha Lindi, lakini pia kukabidhi moja kwa moja kwa manispaa ya Lindi au kwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Tunawahakikishia kwamba michango hiyo ambayo wanaitoa itakwenda kufanya kazi ya ujenzi wa ile shule tena, ili vijana wetu waendelee na masomo yao.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Majaliwa amemkabidhi hundi husika meya wa manispaa ya Lindi Mohamed Luhimbo aliyekuwepo pamoja na mkurugenzi wa manispaa hiyo wakati wa hafla fupi ya makabidhiano hayo, huku mkurugenzi mkuu wa NSSF Profesa Godius Kahyarara akizungumza kabla ya kumkabidhi waziri mkuu hundi hiyo ya mfano. Alisema mchango wa NSSF katika ujenzi wa shule hiyo ni utekelezaji wa ile dhana ya kurejesha kidogo inachokipata kwa jamii.
Sana lile tatizo tuweze kulitatua kulingana na wakati, lakini hata hivyo nathibitisha mbele ya Waziri Mkuu pamoja na mkurugenzi mkuu wa NSSF kwamba mchango wenu tutautumia kadiri hali halisi ambayo ninyi mnategemea. Tutaweza kuijenga shule ile kwa kiwango ambacho tumekubaliana, na naamini fedha yenu haitapotea.
Kama NSSF tuna sera ya kurudisha pesa kwa Watanzania. Tunarudisha faida. Tukiwekeza zile fedha ambazo wanachangia wanachama wetu, tunapata faida. Ile faida sehemu mojawapo huwa ni kuboresha mafao kwa wanachama, lakini sehemu nyingine ni kurudisha kwa jamii katika namna tofauti tofauti.
Shule ya sekondari ya Lindi inayomilikiwa na serikali iliungua moto mwezi Julai mwaka huu kutokana na kinachodaiwa hitilafu ya umeme, ambapo jumla ya vyumba 9 vya madarasa na chumba cha maabara viliungua. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.